Mars ni sayari ya nne katika mpangilio wa sayari kutoka lilipo jua. Sayari Mars mara nyingine huitwa Red Planet, yaani sayari nyekundu, kutokana na wekundu wa rangi yake unaotokana na iron oxide ambayo ipo kwa wingi kwenye ardhi ya sayari hii. Kwa lugha rahisi niseme kuwa ardhi ya sayari ya Mars ina kutu nyingi, kutu inayoipa sayari hiyo rangi nyekundu, tofauti na ardhi ya kawaida ya dunia hii tuliyoizoea. Asili ya jina Mars imetokana na falsafa za wasomi wa Babylon ambao waliiona sayari hii ni kitambulisho cha maovu ya ulimwengu, hivyo wakaiita sayari ya damu. Na falsafa hii ya Babylon ikawafikia na Wagiriki, na wao wakaamini kwenye sayari hii ndiko aliko mungu wao aitwaye Ares. Na baadaye hili jina Ares lilipokewa na Waroma wa kale, nao wakalitafsiri kwa jina la mungu wao wa vita Mars. Tangia hapo jina hili likapokelewa na ulimwengu mzima. Sayari hii ikaitwa Mars, maana yake ikiwa ni jina la mungu wa vita wa Warumi. Na sababu ya kupewa jina hilo la mungu wa vita ni kutokana na sayari hiyo kuwa na rangi ya damu, rangi nyekundu. Mars ni sayari ya pili kwa udogo miongoni mwa sayari zinazotambulika katika mfumo wa jua. Sura ya sayari Mars inafanana zaidi na uso wa dunia yetu kuliko sayari nyingine yoyote ile. Kama mipango ya kutuhamishia tukaishi kwenye sayari hii itafanikiwa, basi moja kati ya mambo mazuri kuihusu sayari hii ni kuwa huko katika sayari ya Mars hakunaga joto, kuna hali nzuri ya baridi na wala si baridi kali iliyozidi. Lakini binadamu tulivyo waharibifu, tusije wote tukaihama dunia na kukimbilia huko, kwa maana mrundikano wetu ukiwa mkubwa huko tutachafua mazingira na kuifanya hali ya hewa iharibike na joto lianze kuwa kali. Kwa maana kisayansi kipenyo cha sayari ya Mars ni kilomita 6794, yaani ni nusu ya kipenyo cha dunia. Kwa lugha rahisi, eneo la uso wa sayari ya Mars ni sawa na nusu ya ukubwa wa uso wa dunia. Pia iko fact inayosema ukubwa wa sayari ya Mars ni sawa na ukiunganisha mabara yote ya dunia bila ya kuwepo kwa bahari. Na msihofu kuhusu majira ya siku na majira ya mwaka, labda yatakuwa tofauti sana na hii dunia mlioizoea, kwa maana labda wengine mtadhani misimu ya mwaka itakuwa na mabadiliko makubwa au masaa ya siku yatakuwa na tofauti sana. Kwa facts za kisayansi, sayari ya Mars inazunguka kwenye kipenyo chake katika masaa 24 na dakika 37 za kidunia. Kipenyo cha mzunguko kimeinama kwa nyuzi 25 kwa 12 dhidi ya njia ya mzingo wa kuzunguka jua. Na kwa fakti hii, tutakapokwenda kuishi kwenye sayari ya Mars, majira ya joto na majira ya baridi yatafanana sana na misimu ya dunia tuliyoizoea. Na nina hakika tutakapohamia kwenye hii sayari, makapuku tutapelekwa kwenda kuishi kusini mwa sayari hii na matajiri ndio watakwenda kuishi huko kaskazini, kwa maana uso wa sayari ya Mars kwa upande wa kaskazini ni eneo la tambarare na kusini mwa sayari ya Mars huko kumejaa milima. Katika kizio cha kusini mwa sayari ya Mars, huko ninakodhani wataishi makapuku, kwenyewe kumejaa milima mikubwa, ni milima mikubwa kwelikweli yenye kimo cha hata mara nne ya urefu wa mlima Kilimanjaro. Mfano, uko mlima kwenye sayari ya Mars uitwao Olympus Mons, yaani mlima wa Olimpiki. Ni mlima wa volkano ambao unashikilia rekodi ya kuwa mlima mrefu zaidi kuliko milima yote katika sayari zote unazozijua. Maeneo hayo ya milima kwa sasa kwenye sayari hiyo huitwa Tharsis. Ila kabla hatujakumbwa na viherehere vya kwenda kuishi huko Mars, nataka mjue kuwa kwenye sayari ya Mars kuna uhaba mkubwa wa maji. Hakuna bahari wala mito, lakini kuna sehemu za mabonde makavu yanayoonyesha kwamba zamani maeneo hayo yalikuwa na mito na mengine yalikuwa na bahari. March mwaka 2015, wanasayansi walisema uko ushahidi ya kwamba zamani sana karibu robo ya uso wa sayari ya Mars ulikuwa umefunikwa na bahari. Wanasema asilimia 19 ya kaskazini mwa ardhi ya sayari hiyo kulikuwako na bahari, Martian Ocean. Sayari ya Mars tofauti na hii dunia yetu tunayoifahamu, kule kuna miezi miwili. Simaanishi miezi mnayohesabu Januari, mpaka Disemba. Hapana, namaanisha ule mwezi mnaouonaga mkitazama anga. Sayari ya Mars yenyewe ina miezi miwili, Phobos na mwingine Deimos. Jiandaeni na hilo, mkifika msije mkashtuka. Niwajuze, sayari Mars ina mgandamizo mdogo wa hewa na joto la chini, yaani joto kidogo. Kwa hivyo hata kiasi kidogo cha maji kinachopatikana juu ya uso wa sayari hii huwa kimeganda na kuwa barafu. Huwezi kukuta maji yanayochuruzika kwa mfumo wa kimiminika kwenye uso wa sayari ya Mars. Ncha za kaskazini mwa sayari ya Mars zina vilele vya barafu. Sehemu kubwa ya barafu hii ni carbon dioxide iliyoganda. Msije mkaipapatikia kuinywa. Sehemu ndogo tu ya maji ambayo mtayakuta yameganda, hayo ndiyo maji halisi yaliyoganda na kuwa barafu. Vyombo vya anga vimetumwa na wanasayansi na vimefika katika sayari ya Mars na kutuma picha. Zinaitwaga rovers, mfano wa vijigari vidogo vilivyo na uwezo kama wa robot. Vyenyewe vikifika kwenye sayari hii huzunguka na kurekodi video, kisha zinatuma video hizo kurudi huku duniani. Pia mara nyingine hupiga still pictures ama picha mnato na kisha kuzituma huku duniani. Lakini wanasayansi wamejikita katika mpango wa kuhakikisha ifikapo mwaka 2030 binadamu tutahamia kwenda kuishi katika sayari ya Mars. Haya niliyokujuza hapa ni machache, walau upate ufahamu kidogo juu ya sayari ya Mars ilivyo, na wanasayansi wanataka wawahamishie mkaishi huko miaka 10 tu tangia leo, au labda kwa ule mpango wa mwaka 2024 basi ni miaka 4 tu tangu hii leo. Liko swali moja linaloonekana kuwa na mashiko na mvuto zaidi kwa wanasayansi ya anga. Swali linasema, je, kuna uhai na uwezekano wa binadamu kuishi nje ya hii dunia yetu? Katika ukurasa wa shirika la sayansi ya anga Marekani, NASA, wameandika, NASA inaendelea kutengeneza uwezo unaohitajika kupeleka binadamu kwenda kwenye asteroids kufikia mwaka 2025 na kwenda Mars itakapofika mwaka 2030, ikiwa ni mpango ulio halali kisheria kwa sheria inayojulikana kama NASA Authorization Act ya mwaka 2010. NASA wameandika pia, sayari ya Mars ni eneo tajiri kwa ugunduzi wa kisayansi na uchunguzi wa robot na wanadamu tunapopanua uwepo wetu kwenye mfumo wa jua. Sayari Mars huko miaka ya zamani inaonyesha dalili ilikuwa na hali zinazofaa kwa maisha katika siku zile za nyuma. Uchunguzi wa siku za usoni unaweza kufunua ushahidi wa maisha, ukijibu moja ya mafumbo ya kimsingi ya ulimwengu. Je, uhai upo zaidi ya nje ya dunia? Yaani binadamu anaweza kwenda kuishi katika sayari zingine ama katika maeneo mengine ya ulimwengu nje ya dunia hii? Mwanzo wakati nataka kufahamu kuhusiana na mpango huu, udadisi wangu ulinituma nitamani kutaka kujua ni nani ambaye alikuwa na akili kubwa zisizojifunga kwa mipaka mpaka akawa na matamanio ya kuamini anaweza kumhamisha binadamu kutoka duniani na kwenda akaishi katika sayari ya Mars. Hapa nitakupa simulizi ya bwana mmoja aitwaye Wernher von Braun.
The Storybook.
Mpango wa kwanza kabisa ulianza mwaka 1952, namaanisha mpango wa kumhamisha binadamu kumpeleka akaishi katika sayari ya Mars, na mwaka wa mapendekezo wa kurusha chombo cha anga ulikuwa ni mwaka 1965. Ndiyo safari ianze kwa mara ya kwanza kabisa binadamu aihame dunia na kwenda kuanzisha makazi mapya, maisha mapya katika sayari ya Mars. Huu mpango ulipewa jina la Von Braun Mars. Mpango huu wa kwanza wa kwenda katika sayari ya Mars, wazo lilitoka katika kitabu cha riwaya iliyoandikwa na mwanasayansi mahiri aitwaye Wernher von Braun, mwanasayansi ambaye zamani alikuwa akifanya kazi katika chama cha Nazi cha Adolf Hitler huko Ujerumani, lakini baada ya vita kuu ya pili ya dunia, huyu mwanasayansi alikamatwa na Wamarekani kisha akafungiwa katika jangwa la New Mexico ambako alipewa kazi ya kufanya majaribio ya roketi za Kijerumani V2 na pia majaribio mengine ya kisayansi kwa faida za kijasusi na sayansi ya Marekani. Wakati huo huo, Wernher von Braun amefungiwa huko New Mexico, Marekani. Ndipo Alipofanya tafiti na kuandika kitabu cha hadithi alichokiita The Mars Project, riwaya kuhusu safari ya Mars kutoka duniani, riwaya ambayo baadaye ndiyo imeleta chachu ya ugunduzi wa anga, hususan safari ya binadamu kwenda kuishi katika sayari nyekundu, Mars. Kurasa za mwisho za riwaya hiyo, The Mars Project, zinaeleza juu ya muundo wa chombo cha anga ambacho kitatumika wakati wa safari hiyo, njia na hata tarehe za uzinduzi wa safari hiyo. Von Braun alikadiria safari ya kwenda Mars ingekamilika mnamo mwaka 1985, ambapo aliandika jumla ya watu 70 wangesafiri kwa miezi mingi na kwenda kutua katika sayari ya Mars. Na akaandika watakapofika kwenye sayari hiyo watatua kwenye vifuniko vya barafu vya Martian, yaani maeneo ya sayari ya Mars yaliyokuwa na bahari zamani. Huu ndio ukawa mwanzo wa harakati za kiuchunguzi za sayari ya Mars kwa lengo la kutaka kufanikisha kumhamishia binadamu akaishi huko. Kinachonishangaza hapa ni kwamba kwenye riwaya hii Bwana Von Braun ameandika juu ya mambo yanayoonyesha ni kama tayari amewahi kufika katika sayari ya Mars, kwa maana anataja juu ya uwepo wa bahari kaskazini mwa sayari hiyo, jambo ambalo kwa wakati anaandika kitabu hiki sayansi ilikuwa halijalithibitisha. Hapa ndio wapo wanaoamini dhana ya uwepo wa viumbe aliens wanaodhaniwa kufanya kazi kwa siri na serikali ya Marekani kuwapa maarifa ambayo binadamu wengine bado hawajayapata. Basi tangu kuandikwa kwa kitabu hiki, mipango mingine mingi ya kwenda katika sayari ya Mars ikafuata, kama vile Starlinger Mars, mpango wa kati ya mwaka 1954 mpaka 1957 uliotamani kumfikisha binadamu akaishi katika sayari ya Mars mwaka 1980. Mingi ya hii mipango ya zamani haikufanikiwa, lakini sasa dunia imekuwa na maarifa makubwa ya sayansi na teknolojia, na dalili za kufanikiwa kwa mpango huu ni kubwa mno. Mipango ya hivi karibuni ya kumsafirisha binadamu kwenda katika sayari ya Mars, mmojawapo unaitwa Boeing Mars Transfer Vehicle and Land Concepts of Human Exploration Mission in the 2031 to 2038, ambapo mpango huu unakadiriwa kutimia mwaka 2038, binadamu tayari awe ametia kambi katika sayari ya Mars. Lakini upo mpango mwingine, Mars Design Reference Mission 5, ambao wanasayansi wake wanaamini binadamu ataweza kuanza kuishi kwenye sayari ya Mars ifikapo mwaka 2035. Na uko mpango maarufu zaidi, mpango wa bilionea Elon Musk, bilionea namba 3 kwa utajiri duniani kwa sasa. Mpango wake unaitwa SpaceX Starship.